Habari kwanza.
Ya nzuri kabisa.
Unaongea na Enoki Kimeme toka Oicha ndani ya DRC, North Kivu Province. Habari kwanza za Uvira kwa muda kama huu.
Ya Uvira ni poa kabisa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Ndio ni mara yetu ya kwanza kukupigia simu na zaidi sana ni kufuatana na habari ambazo zina trend sana mtandaoni, habari ya kushusha audio ya Enjoy ya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Mambo haya ni vipi Sapologwano?
Ya nafikiria tayari tumeurudisha baada ya kutucheki, so nafikiria watoto wameshaona wamesharudia tayari, tumemalizana, wamemalizana management yangu. Kwa sasa hatuna ubaya na Jux, so tulikuwa tunahitaji tu haki yetu na tayari wamefanya hivyo.
Lakini kipi kilikuuma na kikakufikishia hatua ya kushusha hilo audio ya Diamond Platnumz pamoja na Jux, bwana Sapologwano?
Ya kitu ambacho kimefanya nishushe kwanza, kitambo sana tuliwahi kuwacheki ajili ya kufanya kazi, so baada ya hapo tukashindwana kibiashara, yani pesa ambazo walituambia sisi yani zilikuwa nyingi sana kwenye upande wa uwezo wetu. Yeah, so ikabidi tufanye sisi wenyewe kazi yetu, nikabidi nifanye mimi mwenyewe wimbo huu I Found Love, nikaufanya. Baada ya kufanya afu nikaja kusikia wameachia Enjoy, afu melody, yani kuna baadhi ya vionjo wametoa kwenye wimbo wangu, so nikaona niwacheki mimi pamoja na management yangu, baadaye tukawaandikia kupitia email na Insta pia kwenye peji zao. So bahati mbaya tukaona kama hawakutujibu, tukaona kama vile dharau. So baada ya muda tukaona tuwapige copyright ya.
Lakini wewe hakuwa na hoga ya kuwapiga copyright ikiwa ni wasanii wakubwa kukuliko kimiaka hata pengine na kikazi?
So sikuogopa kwa sababu yeye mwenyewe Jux anajua hivyo, sema japokuwa nimeona management yake, manager wake ameongea kwenye interview eti hawatufahamu, ila wao wenyewe wanajua ukweli. So watu ambao wanaelewa muziki tayari wameelewa kila kitu.
Ni kusema kuwa mumeshamaliza mambo na management ya Jux, lakini umeshangaa kuwa moja kati ya masponsa wa Jux amepanda media na kusema kuwa haya mambo yeye mwenyewe hajui na ameshangaa.
Ya eti hawatujui, sijui wameshangaa dogo, sijui nini. Ya nimeelewa hawezi wakamsema msanii wao vibaya, kwa sababu wanaweza wakamharibia brand pia, kwa sababu unajua kumkopi msanii kama mimi, so wanahisi aibu, afu tena mdogo yeah.
Umefanya colabo na Stamina. Colabo yako ya pili nikizani ilikuwa ulipendelea ufanye na Jux, lakini mambo yamekuwa magumu. Unaweza ukawa tena na juhudi ya kutafuta colabo na Jux?
So kwa sasa tuwezi tukafanya naye kazi tena, sema tu nina collab moja ambayo nitaiachia baada ya kuachia video mbili ambazo tayari nilikuwa nimeitangaza tokea mwaka jana, pamoja na Ney wa Mitego ya hivi karibuni tu. Baada ya kuachia video mbili zangu nitaiachia collab hiyo.
Baada ya kuachia video mbili utaachia colabo yako pamoja na Ney wa Mitego. Imeshaisha ama mtaingiza?
Tokea mwaka jana, yani wakati nilifanya na Stamina ndio siku pia tulirekodi pamoja naye.
Hamjashuti lakini.
Hatuja shoot, ndio maana nimesema baada ya kuachia video mbili, so nitaachia pia hiyo kwa sababu tunatamani itoke audio na video.
Mbali na hao wasanii wa Tanzania, una uhusiano na wengine wasanii wa international?
Yes, kuna wengi tu ambao tunaongea. So ukienda hata kwenye mitandao ya kijamii Insta, so unaona baadhi ya wasanii wakubwa wananifollow.
Kupitia hiyo kama ninaweza nikaisema kama beef yako pamoja ya wewe kupiga copyright Enjoy ya Jux pamoja na Daya, watu wengi wametafuta kukujua wewe. Na ma comments zao wakati ulipiga copyright ilikuwa nini?
So watu wengi wamenitusi sana, hata damu yangu ya Kivu pia, yani watoto wetu wa Kivu pia wa Kongo wamenitusi sana, sijui na natafuta kiki, yani vitu vingi sana. Nimehuzunika sana kuona tunajaribu kuupandisha muziki wetu, lakini ndugu zetu wanajaribu pia tena wanashindwa kutupatia ile thamani na nguvu pia ya kufanya muziki wetu uendelee zaidi.
Management yako ulipoongea pamoja na management ya Jux, wamekulipa ama ilikuwa tu maongezi na mkamalizana hapo?
So wametulipa pia, wametupatia audio mbili pamoja na video moja ya.
Wamewapatia audio mbili pamoja na video moja ambao mtarekodi wapi?
Yaani wametulipa pesa, so na pia audio mbili pamoja na video moja. Yaani kwenye studio yote ile sisi tutatamani, wao watalipia gharama ya.
Hiyo ndo gharama. Haukupendi kutuambia kama wamekulipa pesa ngapi?
So siwezi nikaongea ikiwa ni pesa ngapi, kwa sababu ni mambo ya management, haitakuwa vizuri mimi kuongea kwenye media.
Tunashukuru sana Sapologwano. Kwa wale wote ambao wana tabia hizo za kukopi melody za watu, una ujumbe?
So kitu cha kuwashauri, sio vizuri kukopi, kwa sababu mtu anafuata haki, mtu anafuata haki yake, kwa sababu unapokopi cha mtu lazima tu akuangushe, kwa sababu anafuata haki yake.
Ni kusema wewe ulifanya kimakusudi.
Yaani mimi nimefuata haki yangu, nimefuata haki yangu, ndio maana nimeamua kuiangusha wimbo huu.
Asante sana. Tunashukuru. Hatujui kama una message nyingine ya kuambia mafans wako, kwa sababu kwa muda kama huu wako wengi ambao wamekataa kulala ili wasikilize sauti ya SAPOLOGWANO, wasikie mambo ambayo tuongea kuhusiana na copyright ambayo imepiga song ya Jux Enjoy.
Ya watu ambao wananisikiliza sasa hivi, so kwanza nawapenda na nashukuru pia kwa kuchukua muda kwa ajili ya kunisikiliza. So hivi karibuni tutaachia video ya I Found Love, wimbo ambao wamekopi. So baada ya hapo tutaachia video nyingine, na tunaachia collab yetu pamoja na Stamina, pamoja na Ney wa Mitego, sorry. Alafu watu wanaweza kaingia kwenye channel yangu ya YouTube wakasubscribe, pia kwenye page zangu zote Facebook, ya kitu kama hivyo.
Tunashukuru sana kabisa, tunashukuru sana kwa wewe kutupatia nafasi ya kupiga simu. Lakini kuna swali ya mwisho ambayo nitakuswali. Kulikuwa msemo ya kusema kuwa fan love yako pia iliangusha mtandaoni. Wameshairudisha pia?
So itarudi hivi karibuni. Unajua wameangusha baada ya sisi kuwapiga copyright, wakaamua kutushtaki kwenye kampuni ambayo inapatikana South Africa, Africori. So wakaamua pia kuiangusha, lakini tumeshawapatia uthibitisho wote kwa sababu tayari tumemalizana. Utarudi hivi karibuni.
Tunashukuru sana ndugu yangu SAPOLOGWANO kwa kutupatia nafasi ya kuongea na wewe kwa njia ya simu ndani ya kipindi The First Level. Na nikizani kwamba hiyo interview kesho unaweza ukaipata YouTube kwa account yangu Enoki Kimeme The First Level.
Shukran sana ya tashukuru.
Asante.